Semaji, baada ya game kutamatika na nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi, lipi ambalo unaweza kulizungumza kama msimamo wa klabu baada ya mchezo huu?
Kwanza tukiri ya kwamba matokeo ya leo hayajatuathiri chochote katika malengo yetu ya kuvuka hatua ya makundi na kwenda hatua ya robo fainali, na matokeo ya leo hayajatuumiza kichwa kwa namna yeyote ile, kwa sababu hayana athari ya moja kwa moja. Tulijipanga kushinda na of course kwa aina ya ubora tuliokuwa nao leo tulistahili kabisa kushinda. Tuliweza kuwa contain vizuri wapinzani wetu, tukaweza kuwashika, tukacheza game plan nzuri ya kuzuia na kushambulia na hatimaye tukapata goli la kwanza. Kipindi cha pili kama ambavyo ilibainika itakuwa hivyo ya kwamba wataingia kipindi cha pili kwa nguvu kubwa ya kutafuta bao la kusawazisha, na ndani ya dakika hizo 5 ama 10 za mwanzo tulipaswa kuwa na umakini wa hali ya juu kuweza kuwazuia na hatimaye kumaliza walau 15 za kipindi cha pili ikiwa 1-0, lakini ndani ya dakika hizo hizo 5 za mwanzo wakaweza kupata mabao mawili. Sisi kwa upande wetu tunajilaumu ya kwamba mchezo huu kwa ubora tuliokuwa nao tulistahili kushinda, lakini ukiangalia hata aina ya magoli ambayo mpinzani wetu ameyafunga hii leo ni magoli ambayo kwa 99% ni magoli ambayo yametokana na makosa yetu sisi wenyewe, aidha kujifunga moja kwa moja ama reflection iliyopelekea kuzaa bao, lakini hilo tayari limeshakwisha. Kwa sasa focus yetu na akili yetu inahamia katika mchezo wa tatu wa hatua ya makundi utakaopigwa Disemba 15. Ndio maana nasema ya kwamba mchezo wa leo haujatunyong'onyesha wala haujatuathiri vyovyote. Focus yetu inahamia katika mchezo wa tarehe 15. Ukitazama msimamo wa kundi mpaka hivi sasa, unaona kila timu inanufaika na uwanja wake wa nyumbani. Bravos ambaye tulimfunga Benjamin Mkapa amekwenda kushinda nyumbani kwao Angola. Constantine ameshinda nyumbani kwake hii leo Algeria, ukiacha kwamba alishinda mechi ya kwanza, lakini na hii leo ameshinda tena nyumbani kwake. Kwa hiyo kilichobaki sisi kwetu kama Simba na sisi kwenda kushinda mchezo wetu wa nyumbani wa tarehe 15 mwezi huu wa 12, na tunacheza na mpinzani ambaye ameshafungwa na timu zote kwenye ligi hizi za hatua ya makundi. Ikitokea mpinzani kafungwa na wapinzani wenzio, maana yake na wewe unawajibika kumfunga, vinginevyo unatengeneza gepo hapo. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa wa kwenda kupata ushindi katika mchezo wa tarehe 15 dhidi ya Sfaxien. Ni